Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ah.
Wiki mbili tatu hapo ilitrendi sana.
Yani lazima.
Yes, ilitrendi sana Gigy, labda yes, yeah, tunataka kujua kwako ilikutake vipi, ilikuchukuaje, ilikuumiza, ulipotea mitandaoni?
Kiki ni Gigy though. Haikuniteki chochote. Haikuniteki chochote. Depression, tunakunywa mipombe, unaamka, unamuomba Mungu. Ukikaa unasema unalala. Unaamka unaangalia, Roja, vipi uko nje? Ah, fresh tu. So I think jaribio lolote Mungu anampa anaweza kulivuka.
Ulikuwa unajifungia ndani?
Wewe utajifungia barabarani? Kwani barabarani najifunga? Ni ndani.
Okay, ulikuwa unajifungia.
Najifungia tena, tena sio kujifungia. Achana mlango wa sebuleni na gate, chumbani.
Kwa nini wakati Gigy ni kiki na anajua vitu hivi?
Na ndio nyinyi mnajua hivyo, lakini what about my personal emotion? Ningezionyesha labda ningemfilisha hata mtu kama Gugu, cause I don't live in the world to show my real emotions anymore. Mimi niliposti kitanzi tu labda kimenivutia, unataka kutoa nyimbo watu, anajua. Wewe njiwe ugali unaujua.
Simu zilikuwaje simu?
Na kweli pia Gigy ulipitia hiyo situation hiyo kwa sababu
Nilipitia hata unapitia Roja mara ngapi unanipigaga ishachoka naambia usife.
Anataka kunyonga.
Ah, bwana wewe. Roja ndo mtu wa kwanza katika wote alioacha pombe bila kushauriwa. Why? Depression. Depression. Kuna passion na depression. So don't meet depression. And I don't really fear it, kuogopa what I face. I face my situation because I'm strong and I passed it.
Okay, kwenye mahusiano yako ilikugharimu?
Uhusiano na nani? Mjomba, mjomba wako? Sina. Inanigharimu nini? Mahusiano na Mungu na haijanigharimu. Mungu kanifanya tu nimekuwa na watu yani nimeona watu wa ukweli na watu feki sana sana. Kuna kitu unaletewa, actually it was a problem, but now it's a blessing. Because who am I? Gift. And I'm gifted. Na ni Gigy. Na niko na Gugu Beauty. What the fuck? Wewe unataka chapati. Just know kila mtu anaumbwa na wedi wake. Wangapi wasafi wazuri and what they have. Wangapi wanachafuliwa, wangapi lakini maisha yao yakoje? So just work bro, you can stop whatever happens. Na kataka kitu wasahau wa Tanzania. I won't kaa chini na kusema eti what was it. Just know wherever you know. Just yani wewe ipokee ulivyoipokea. Enjoy. Una sabuni? Nikununulie. My best life kwa sababu I can't stop people. Yeah.
labda hongera, umependeza, tumependa hair style ambayo pia umesuka, ni style ambayo pia inavutia.
Nikuonyesha sio kashinda kumpeleka wifi kwa Gugu.
Labda kwa mtu kwa haraka haraka umetaja ni kwamba mtu anasema wanasuka kwa shilingi 40,000, si ndio?
35,000 actually. Yani kila kitu kwao. So 35,000 kama Milasta unakuja nayo. Everything on her. Yani ndio tunabidi tujue Gugu sio mtu ambaye kaja kutafuta hela kwa watu, kaja kuleta huduma ya nywele watu wapendeze, kwa sababu hiyo watu wanatembea na minyoosho. Mtu ana mabutu, unamwambia mabutu ataka kupiga makonzi. So kuna muda sio kwa sababu huna pa kwenda. Rasta ni nywele ambayo inaweza kukaa kwenye kichwa cha msichana ndani ya mwezi kama unajitunza, ila mwingine akaa miezi mitatu. Hatusemi kwamba hawawezi, ila huu ni uchafu jamani, eh? Ndio. Kwa ndani ya mwezi ni kitu ambacho kinaweza kukusevia budget. Wigi nalo linakaa ndani ya mwezi ila halitoboi. Labda uvue na kuvaa, ila hii unakuwa unaamka unawahi, na kwa mtu mwenye mizunguko lese kazi za mama wa kila siku, rasta ni option better. Unaamka bibi, kioo cha nini wewe, shangala bangala haino. Nywele ziko tayari. So I think it's the best idea kwa mtu kama sisi wa Tanzania tuna hela kila siku. 35,000 ni affordable. Mimi ningekuwa mimi ni 60 saa 8 usiku 60,000 kusuka rasta. Mtajua ujue.
Na cha kuongezea hapo pengine, kwa mara ya kwanza wakati Gugu inaanza, lengo ilikuwa ni kufikisha urembo kwa kila mtu, kwa sababu kama unavyojua ususi ni gharama. Kwa hiyo wengi walikuwa wanashindwa ku afford, na tuliangalia kwamba kuna Watanzania wengi wenye kipato cha kawaida, kwa hiyo wanahitaji urembo, lakini urembo unashindikana kutokana na gharama zao.
Ni kweli.
Kwa hiyo tukaweka bei affordable, at least kuanzia 20,000 mtu anaweza akasuka rasta. Kwa hiyo Gugu kuna huduma kuanzia 20,000.
Watu wa rasta walifanya ikawa ngumu. Yaani rasta buku kusuka 50,000 wewe uzimii.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo tuliweka hivyo na imekuwa nzuri, kuna wengi wameanza kuiga huduma zetu. Yeah.
Watu wanaweza kumuona labda Gigy yupo Gugu, wakahisi kwamba ni saluni ya mastaa, watu wa Mbagala kule.
Wewe umepita Mwananyamala kule kumejaa, hakuna pa kukaa.
Watu mpaka nje.
Yaani I think kwa sababu kaongeza sauni nahisi watu wasiichukulie VIP ni kwa ajili ya Gigy Money please kwanza.
Na usifikie eti VIP huku kuna mkanganyiko sijui wa bei imezidi. Ni vile vile. Sema tu kuna hali hata mimi nilikuwa nikifika pale Mwananyamala kuna jopo kubwa siwezi kupata huduma. Hapa kuna mtu kama una privacy zako. Mtu kama Jacqueline Wolper kaja hata na watoto wake. Kuna sehemu pale wakae wakina P, sisi tuendelee kusuka. So I think kuna vitu hata kama wana biashara zao watu angalie na watu maarufu, si kwamba hatutaki kwenda masaluni kwao. Ila mtu unaanza kusuka kitunguu paka unafungwa rasta, mtu anakuangalia wewe, macho anatisha babu. Kwa hiyo privacy, tulichokipenda hapa kuna privacy na ni swala la booking tu. Ukiweka booking mapema na kuja leo unawekewa hiyo nafasi. Ni kwa mtu yoyote. Hamna cha usta usta mafi.
Amezungumzia kuhusiana na ofa ina mpaka Januari au ni
Christmas tu na mwaka mpya, Januari vipi? Ndio watu walipie na ada.
Ofa, kwa upande wa ofa, ofa ni kesho tarehe 20 kwa wateja 50 wa mwanzo. Wanalipia 20,000 tu.
Wasipofika 50 kesho, tutaendelea kesho kutwa mpaka wafike.
Kwa wateja 50 wa mwanzo watapata nywele kutoka Prima, wao watalipia 20,000 tu ya kusuka basi. Hizo siku zingine bei zetu zenyewe ni kama za ofa, kwa sababu nywele wanasuka kwa 25,000 kila kitu kwetu. Kuna 35,000 kila kitu kwetu. Hivyo. Ila kwa kesho nywele zote ambazo zimepostiwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye peji zetu ni 20,000 tu kwa wateja wetu wote. Na kwa tawi la hapa VIP Kinondoni. Mwananyamala bei ni zile zile.
Jamani, kama mna swali nilikuwa natamani nikaonyeshe saluni ndani.
Ngoja Gigi, mi swali langu ni sio kuhusiana na Gugu, lakini juzi jana tumekuona kwa Shishi, lakini pia siku mbili before tulikuona pia kwa Benson.
Ni kweli.
Kuna nini Benson?
Kwani mimi sina miguu?
Eh? Benson nimefanya naye kazi, unajua wakati yuko TST mlikuwa na ukaribu, ulikuwa mko Choice na nini. Juzi ilisambaa issue kwamba wasanii hawakwenda kumsupport Professor J wakati anazindua ile foundation yake, lakini mara nyingi tunakuona unajitokeza kwenye issue za wasanii wenzako. Mimi nataka kujua intake yako ni ipi?
Mimi siwe mnafiki. Issue ya kwanza, profesa ni mshikaji wangu, yeye na mkewe. I think kutoa mitandao na urafiki wa karibu, afu ni mtu ambaye kwenye career yangu amechangia kuni lift up kwa video yake ya Kipi Sijasikia, ikiwa kama video vixen kipindi hicho. Mimi ile siku ndugu yangu sijui chochote, kama unavyoniuliza, nimeamka naona huyu kasema milioni 5, hata ningeenda nilikuwa na nini cha kuchangia? Ila kikubwa kama anahisi kuna kitu naweza kumchangia au kusema namfanyia ni maombi. Kiukweli namuombea na natamani arudi kuwa sawa. Pia mimi nimepata kuona mtandaoni anachokipitia ni mtoto anaweza kupitia, sio leo sio kesho, kwa sababu tunakunywa gidi na daktari yake alichambua pale kidogo. Mimi kwa ile wiki nilipoa kwanza, sababu end of the day haumwi kitu ambacho mimi eti ningepata mwaliko nisingeenda, ni lazima ningeenda, ila sijaalikwa pale na sikuwa najua chochote siku ile. Ningejua nilivyo na shobo, migauni ninayo imeshonwa kule mipasuo tu, ningedondoka. Na chochote nilichonacho hata kama ndo, na ile siku ndo nilikuwa nimetoa kuongea na Google, which is ningetoa hata kama ni 200,000, laki ndo mchango wangu, kwa sababu ilikuwa inaruhusiwa, si ndio? Kutoa ulichonacho. Ila mimi sikuwa na taarifa. Na kwa jamani mnaotoaga mialiko sisi mtukumbuke. Ni sehemu nyingi napitwa mimi wewe. Alafu nahitajika. Unaona ndio unaniuliza. Ningetoa kidogo changu ila sikuwa najua.
Jana kwa Shishi pia watu hawakuwa wengi sana. Shishi waga na
Nimeona kichambo online nikasema huyu anatulenga watu kama sisi sasa. Asiyekuja. Na kweli Shishi mimi ni mtu ambaye nikipata chochote ni wa kwanza kunitafuta. Yaani chochote. Yaani itokee furaha huzuni, utasikia wewe tu ambaye mtoto vipi huko? Tayari. So ilikuwa ni lazima niende. Sema bibi harusi alikuwa kasha, yani hata sijui kama anajua nimeenda.
Sawa. Gigi, hongera sana kwa mchongo uliopata, na umekuwa na bahati hiyo kwa muda mrefu sana kupata michongo.
Ya basi jamani.
Tanzania kuna watu wengi ambao wana majina, lakini kwa asilimia kubwa Gigi umekuwa na hiyo baraka, mwaka unakwenda kuisha, au pia leo umepata mchongo mwingine.
Amen.
Hii ina maana gani kwenye career yako?
Ina maana ni kwamba chafu hachafuki. Ina maana kwamba nimeumbiwa nachokipata. Ina maana kwamba huwezi kuizuia riziki kwa sababu mtu anapata. Na huwezi kumnyima mtu riziki kwa sababu eti kuna kitu unahisi wewe kwenye akili yako kinamfanya asiwe balozi. What I know is me, huyu ananijua personal, wewe unanijua mtandaoni. So ufanyaji wangu wa kazi ndio unafanya mimi hizi mic zenu pia ziko hapa, I think.
So mi na deliver the best kazi. Mi nikisema nikutangaze, hata ukiniambia nitangazie mume wangu, shemeji ndo yeye, shemeji kaenda, shemeji japambe, shemeji ana ndevu, shemeji wanawe mimi yani I can do my best. Ni kikubwa maokoto. So kama unafanya kazi yako kwenye weledi, wao wenyewe kuna muda mtu anakwambia nimefungua duka, mataa mengi, sijui unafanya nini, cha kufanya huna haya. Tuje hapo tukwambie jamani mataa kiakia yanang'aa. Yeah. Oh, so I know how to promote people than myself. Ila nyinyi ndo mnanipromote mimi. Sasa kwa nini sio promote wengine?
Sawa, Gigi? We done.
Yeah, we better done. Jamani tunaenda ndani mkaangalie saluni, maswali namna.
Samani Gigi, mimi na swali langu.
Ugali wangu unapoa.
Sawa, haina shida, utakuja. Na swali hapo hapo, kipindi hicho unapitia hii situation, kuna kipindi ulikuwa unaposti sana nyimbo ambazo ziko upande wa basically kwa Harmonize, uliposti Hallelujah, ulisifia watu wakarelate na situation uliokuwa unaipitia, lakini baadaye ukaja ukaposti album. Sifa yako kubwa ni kuishi katika mazingira halisi, watu wakajua kwa sababu Gigi ni real, yawezekana akawa amehamia upande wa pili, kwa sababu tulikuona.
Wewe unavyoniona hapa niko real.
Mimi najua uko real.
Makeup nikitoa na michunusi hatari.
Sasa swali langu ni je, ni kweli?
So swali lako ni kwamba muziki hauhusiani na maisha yangu. Na posti kama kuenjoy kama watu wengine wanavyoenjoy. Yaani wewe jua kuna muda kuna kanyimbo kanapita tu unapoinua mikono unaona wewe Mwaipaja umenigusa. So it's a feeling na ni moment tu.
So hakuna uhalisia wowote kwamba una utofauti wowote na WCB?
Na utofauti na nani? Wewe ungeuona wewe. Unajua kuna vitu havijifichi. Utofauti mimi nao si ungeuona? Tunatofautiana nini haya? Utofauti upo. Wao WCB migigi. Sina meneja, meneja nywele zangu na Google Beauty. Si shutiwi, sina kubebwa, najibeba mwenyewe. Utofauti ndio huo, lakini sasa kingine unamaanisha ugomvi au?
Simu ya Malisa ikuita.
Prophet. Mimi si nimeenda jamani hadi kwenye hii nini Wonders Night na nimeungana usiku mzima mpaka Prophet Java kani DM. Thank you my daughter. Afu nyinyi mnachukulia kama mimi eti ni devil eh. Gorilla Walking Dead na kula watu. Bro, I'm a child of Lord. No maana havinigusi hivyo vita vyenu. I'm still breathing.
Na kwa hiyo uliungama, si ndio?
Nimekaa pale. Niliungama bibi. Wewe usiungame na mapitio na wewe utakata na mkasi. Mtoto kafungue kule. Please.
Ah, twende Gigi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.